Samira ndiye mwanamke bora na ndiye anayekufaa, lakini wewe umekuwa unielewi, umemng'ang'ania Shakira. Kisa Slay Queen akivaa nguo anavutia, kila mtu anampenda hapa mtaani. Nimekuletea chuma kutoka mkoani, chuma hicho hapo kutoka mkoani, ongea nacho.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Okay, sawa. Akija nimwambie nani?
Mwambie Salma, ananifahamu vizuri sana.
Samira.
No, Shishi.
Okay, sawa. Bye. Karibu.
Niondoke au? Kwa nini? Mbona uko bize na mambo yako tokea nimefika unisikilize? Hamna. Unajua kuna kazi tumepewa tokea jana na kesho asubuhi na mapema inabidi tukusanye. Okay. Vipi? Kwema dada? Ndio utakuwa unajiuliza. Ndiyo, siko sawa. Sijamuona muda mrefu sasa. Moyo wangu unashindwa kuvumilia kabisa. Dada, unakaribia kufanya mitihani. Utulivu unahitajika ili uweze kufanya vizuri. Kuna wasiwasi na mimi? Hapana. Ila mitihani haina yenyewe. Maandalizi ni kitu muhimu. Unaweza ukawa na akili sana, lakini siku husika ukaenda tofauti na matarajio. Ndio maana najitahidi kuweka akili yangu katika hali ya utulivu, maana najua nisipojua kitu gani kinamsibu, akili yangu haitaanza mitihani kabisa, itamwaza yeye muda wote. Sawa, ila mi naamini hakuna binadamu anayeweza kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Nafahamu hilo, ndio maana bado nahitaji msaada wako kwa hali na mali. Usijali, sisi ni zaidi ya ndugu. Hakika sisi ni nyama ndani ya nyama, mifupa ndani ya mifupa. Hakika sisi ni ndugu. Okay, ni physics tu ama kuna nyingine? Vipo vingi zaidi ya hiyo.
Ufikapo nyumbani, zingatia muda sahihi wa kutumia dawa.
Taubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro,
Na hii utaweka kwenye paa lako la nyumba upande wa kusini.
wewe ikibidi tuzikwe wote.
Mkifika nyumbani, kazeni mioyo yenu, zuieni hasira zenu, kisha ingieni ndani bila kuzungumza chochote.
Hebu ngoja kwanza mgamba. Hapo sijakuelewa.
Mnaweza mkaenda. Ziache hizo dawa. Kwa nini nadhani ziache? Naheshimu talanta yangu. Ni uwezo niliopata kutoka kwa Mungu na ndio maana sitaki kutumia vibaya. Suma. Unajua tafsiri ya jina lako Suma? Una kipaji. Hii sehemu niliokaa mimi ndio ukae wewe. Una shida moja. Unatumia kipaji chako vibaya. Ukimtibu mtoto wa kike ni lazima muombe rushwa ya ngono.
Oh, Mama Mwajuma ni nani kwako? Na Mwajuma je? Vipi dada yule mtu wa madudu ni nani kwako? Unafahamu fika hizi kazi zetu hazihitaji uchafu. Jiangalie. Kipaji bila nidhamu ni kazi bure. Utadharaulika, hautaheshimika na thamani yako haitaonekana kabisa. Karibuni.
Asante. Mtaalamu, mimi naitwa Salha na huyu ni kaka yangu anaitwa Samir.
Oh, nakusikiliza.
Sisi tumekuja hapa mtaalamu, tuna tatizo.
Sio tatizo. Tumekuja kumfuata mdogo wetu hapa anaitwa Sheshe. Na tumeambiwa yupo hapa kwa ajili ya matibabu.
Samahani lakini mtaalamu, yani sio kwa ubaya.
Vipi? Kuna gharama tunatakiwa hapa? Ili tulipe, maana hatuna tena muda wa kuendelea kusubiri hapa. Sabili nini? Kibaya kipi hapa? Kumuulizia mdogo wako ndio kubaya?
Hilo jina mlonitajia ni geni kwangu. Sikuwahi kuwa na mgonjwa mwenye jina kama hilo hapa kwangu. Hivyo muende. Alowaelekeza amekosea kuwaelekeza.
Lakini samahani sana kama tumekukosea kakaangu. Yani samahani sana mtaalamu, tusamehe.
Mdogo wako
Kuwa na amani dada. Hakuna kibaya hata kimoja.
Aya baba, asante.
Hey, kumbe mpo. Mimi nilijua mmehama. Haya, naombeni kodi yangu. Naombeni kodi yangu. Sinaongea na nyinyi. Ili sipendi kuongea na mijitu naletea dharau. Sasa, yani naongea na nyinyi mnajikuta mabubu. Nyumba yangu afu initese, si ndio? Naomba kodi yangu, nyie vipi? Oya, naomba kodi yangu, wewe ndo mwanaume. Kwa hiyo mnajikuta mabubu, si ndo manake? Sasa nisikizeni niwaambie, kama pamewashinda hapa, nendeni ndani mkatoe vitu vyenu. Katoeni vitu vyenu fasta, maana naongea na nyinyi mnaletea dharau. Sijui mnanichukuliaje kwa mfano. Eti mnanichukuliaje? Watoto wadogo mnalakia maisha. Kodi yenyewe hamwezi kulipa, mnakaa tu. Kwa baba yenu hapa au kwa mama yenu. Sikilizeni niwaambie. Na hapa masaa haya, mmeona haya mawili, nisiwaone kwangu nikija. Nikirudi nisikute mbwa yoyote humu kwangu. Sitaki kabisa kero nyumba yangu afu tena mnitese.
Dunia, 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 dunia.
Inaonekana hauko sawa.
Pale hayupo. Mimi na sijui atakuwepo wapi.
Lakini pale ndo ilipokuwa natibiwa. Kwani wewe unatoka wapi?
Mtungane. Na huyu mganga mwenyewe anaitwa Shingoma.
Lakini pale ndo ilipokuwa natibiwa. Kwa atakuwa ameenda wapi?
Pale hayupo. Na hata mazingira yenyewe yanajieleza.
Labda atakuwa ametoka. Ila mimi nina uhakika pale ndo alipokuwa anatibiwa. Hawezi kuwa sehemu nyingine.
Pale hayupo. Hata mazingira yenyewe yanajieleza. Hayupo.
Samir, siku wewe dharau zako hizo ndio umepelekea mganga anawapa majibu mara mbili mbili. Na kujua vizuri wewe.
Waganga wale. Mle hamna waganga. Wapigaji tu wale.
Dada, samani. Habari yako?
Salama.
Utakuwa mwenyeji wa maeneo haya kidogo.
Ndio.
Kuna dada mmoja namuulizia anaitwa Shakila. Sijui utakuwa unamfahamu?
Shakira? Kuna kina Shakira wengi hapa. Kuna Shakira mmoja yuko hapa, mtaa huu hapa nyuma. Huyo kapewa mimba mwanaume kamkimbia. Alafu kuna Shakira mwingine yuko pale mbele pale, mtaa ule pale unauona ule. Anauza miogo. Na Shakira mwingine yuko hapo nyuma kwa vikoba huyo. Hatari. Sasa sijui unamuulizia Shakira yupi.
Okay. Ni hivi. Yaani ye jinsi alivyo ni mweusi alafu ana nywele nywele, ana nywele nywele hivi.
Sasa kaka ukizungumzia nywele kila mtu ana nywele.
Okay. Labda ni kuonyeshe kwa mfano wa taswira. Huyo hapa. Ndio ninayemtafuta mimi.
Yaani huyu ndio unayemuulizia wewe kaka.
Ndio yeye.
Huyu wewe nani yako?
Kiukweli dada yangu mimi huyu ni mpenzi wangu na nimesoma naye chuo huko mkoani. Sasa mimi nimekuja huku kumtafuta yeye kwa sababu mimi ni mgeni. Isitoshe simu yake haipatikani, ni muda sasa.
Yaani kaka Shakira huyu wewe ndo mchumba wako huyu.
Ndio.
Na umesema umesoma naye wapi? Chuo mkoani huko. Huyu namjua.
Aliniambia anaishi Tandika kaburi moja, lakini sijui ni mtaa gani.
Kwa hiyo wewe mgeni hapa yani.
Mimi ni mgeni dada yangu.
Kaburi moja ndio hii baba umefika. Na huyu mimi namjua. Yaani huyu mimi nakupeleka mpaka anapokaa. Kuelekezi ila anakupeleka mpaka anapokaa. Na umesema mchumba wako. We mgeni huku umesema eh? We mgeni kweli. Shika simu yako naona hela hela hii baba. Mpaka una maji ya chupa, we mgeni kweli we.
Nisaidie dada.
Umesema umetoka chuo, una hela wewe. Wewe umefika. Twende wewe, yani umefika. Yaani wewe ndugu yangu wewe umefika. Nasubiri ukutane na vidume sasa. Maana huku ulipokuja ni uswahilini na wewe ni mgeni. Yaani wewe hapa umefika. Kila siku nakwambia Samira ndiye mwanamke bora na ndiye anayekufaa. Lakini wewe umekuwa unielewi, umemng'ang'ania Shakira. Kisa Slay Queen akivaa nguo anavutia, kila mtu anampenda hapa mtaani. Na kila ninapoongea naonekana mimi ni mkorofi sana. Mimi ni msumbufu sana. Naonekana mimi sijali hisia za watu wengine. Lakini ukumbuke mimi ni dada yako. Na ninapata maumivu kila ninapoona doa kwenye maisha yako. Nimekubali pia kuonekana sijali hisia za watu wengine. Nimekuletea chuma kutoka mkoani. Chuma hicho hapo kutoka mkoani. Ongea nacho.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani,